Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na msanii kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam 255. Hapa tunamzungumzia CEO wa WCB Simba, yani Chibu Day, Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameamua kutangaza, Diamond ametangaza kununua ndege yake binafsi, yani private jet, ambapo hii itamrahisishia zaidi zile safari zake za kwenda nje ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kupiga performance na pia majukumu mengine ya kimuziki. Sasa Diamond ni kwamba amefunguka hayo kwa kusema kwamba amedai kwamba yeye anafanya kazi sana, anapiga kazi usiku na mchana kiasi kwamba hata kipindi wakati watu wengine wamekuwa wamelala, yeye huwa anapiga kazi, na ameamua kwamba ndoto yake kwa hivi sasa ni kwamba anataka kununua mwaka huu au mwakani. Amedai kwamba atanunua ndege yake binafsi, yani private jet. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz ameamua, ukiachana na private jet, pia vile vile amesema kwamba birthday yake ya mwaka huu atanunua ile gari ambayo watu wengi sana huaga tunaiona, anaizungumzia, alikuwa ameshawahi kuiandika hata katika ile bio yake ya Instagram, Rolls Royce musician from East Africa. Yani ni gari fulani hivi ya Rolls Royce ambayo huwa yeye alikuwa ndo kama dream car yake, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tumemwona akiwa ameiandika na akizungumzia hapa na pale na akiwa amepose na katika picha nyingi sana na hata katika video nyingi tu tunamuona Diamond Platnumz akiwa na roll na yo Rolls Royce. So ni kwamba finally amesema kwamba Diamond katika birthday yake ya mwaka huu atanunua gari ya aina hiyo, yani gari hiyo ya Rolls Royce ambayo ina thamani zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. So that's it, hizo ndo plans za Diamond Platnumz, ni kununua Rolls Royce kwa mwaka huu, na pia vile vile kuna hiyo plani nyingine ambayo inaweza akaifanikisha mwaka huu au mwakani ya kununua private jet, yani kununua ndege yake yeye mwenyewe binafsi kwa ajili ya usafiri. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.